Unajua kila tukio linakuwa na sababu zake na maana ya msingi ya kufanya hilo tukio, si ndio eh? Kwa mfano, inapofika siku ya tarehe 9 mwezi wa 12, Tanzania huwa tunaadhimisha siku ya uhuru, si ndio eh? Lakini vile vile bwana, inapofika siku ya tarehe 26 mwezi wa 4 huwa tunaadhimisha siku ya muungano, si ndio eh? Lakini vile vile kama haitoshi, inapofika siku ya tarehe 12 mwezi wa kwanza huwa tunaadhimisha siku ya mapinduzi ya Zanzibar. Sasa bwana, turudi kwenye siku ya leo. Inapofika siku na tarehe kama ya leo, yani inamaanisha tarehe 14 mwezi wa pili, huwa tunaadhimisha siku ya wapendanao, si ndio eh? Sawa, twendeni hivyo. Sasa bwana, hapo kwenye siku ya wapendanao bwana, kuna vitu vingi ambavyo huwa vinafanyika, yani tunafanyiana mambo mengi sana. Lakini swali la msingi kutoka kwangu ni kwamba hayo ambayo tunafanyiana siku ya leo ni mambo ambayo yanatakiwa yafanyike siku ya leo tu, au ni mambo ambayo yanatakiwa yafanyike siku zote katika maisha yetu? Sijui unanielewa eh? Tuje kwa mfano, tunapoadhimisha swala zima la uhuru huwa tunakumbushwa mambo makubwa ikiwemo kudumisha uhuru, mshikamano na umoja na upendo pia, si ndio eh? Hivyo ndo vitu ambavyo vinafanyika siku ya uhuru na vile ambavyo tunaweza kuienzi siku hiyo, sawa eh? Lakini vile vile inapokuja siku ya muungano pia huwa tunakumbushwa ni jinsi gani sisi ni wamoja, Tanganyika na Zanzibar, si ndio eh? Lakini sasa twende kwenye swala zima la Valentine Day, sawa? Unakuta kuna mtu hayo mapenzi ambayo anayaonesha leo kwako ama huo ukaribu ambao anauonesha leo, katika siku nyingine zote za maisha yake haoneshi kabisa kitu kama hicho. Sasa twendeni hapa. Mapenzi na upendo wa dhati ni vitu ambavyo vinahitajika kufanyika kila siku katika familia zetu na watu wetu wa karibu, si ndio eh? Sasa ili inapofika siku kama ya leo inakuwa ni ukumbusho tu wa yale mazuri ambayo huwa anayafanya siku nyingine kwako, lakini situmike siku ya leo kama ndio sehemu ya kutumia kuonesha kwamba yeye anakupenda sana au kuna mazuri mengi sana anaweza kuyafanya kwako wewe, sawa. Lakini vile vile situmike vibaya siku ya leo ikawa kama sehemu vile ya watu sasa fanya matendo ya zinaa kwa kisingizio cha upendo, sawa eh? Sasa twenzetu kwenye story ya Bwana Kujua tukajua kimemkuta kipi kwa siku kama ya leo, alafu na sisi tukajifunze kupitia yeye bwana. Siku moja Bwana Kujua alikuwa amepigiwa simu na mpenzi wake anayejulikana kama Jeni bwana. Bwana Jeni alikuwa amempigia simu Bwana Kujua na kumwambia kwamba nina shida, naomba uje nyumbani mara moja, kuna vitu nahitaji tuzungumze, sawa eh? Bwana Kujua akawa amemwambia sawa, nipe muda kidogo, kuna vitu namalizia, alafu baada ya hapo nitakuja. Masaa mawili akawa amekatika pasipo Bwana Kujua kutokea kwa Jeni wala kumjulisha chochote kile. Jeni alipoona kimya ikabidi ampigie tena Bwana Kujua, akawa apokei simu. Baada ya kuona Bwana Kujua apokei simu, ikabidi Jeni atume message na kumwambia, unajua nimekwambia uje kwa sababu mimi naumwa, nahitaji uje unione, ushaona bwana eh? Lakini kimya kiliendelea kutawala mpaka siku inakatika pasipo Bwana Kujua kujibu message wala kuonesha chochote kile kwa Jeni, sawa eh? Kesho yake ikabidi Jeni ampigie tena simu Bwana Kujua. Umeona bwana, Bwana Kujua akawa amepokea simu. Baada ya kupokea simu, Jeni akaanza kumuuliza, mbona jana uliniambia utakuja alafu haukuja na haukujibu meseji yangu? Bwana Kujua akajibu kwamba unajua mimi ni mtu ambaye niko busy sana na nina mambo mengi sana, kwa hiyo ukiona kwamba sijajibu message ujue kwamba hapo kuna kazi nafanya, lakini nimeona message yako inasema kwamba unaumwa, vipi umeshaenda hospitali? Inabidi Jeni amjibu Bwana Kujua kwamba hospitali sijaenda, nilikuwa nahitaji wewe uje unipeleke huko, shaona bwana eh? Lakini alichokijibu Bwana Kujua kwamba nimeshakuambia mimi nina mambo mengi, siwezi kupata huo muda wa kufanya hayo, labda tu kama inawezekana tafuta mtu hapo akusindikize, alafu tujue tunafanyaje, kama kumlipa au vipi yani. Jeni akasema sawa, nitafanya hivyo, lakini naomba kujua pia na wewe utakuja lini kuniona mpenzi wangu? Bwana Kujua akaanza kuwa mkali na kusema bwana, mimi niko bize sana, nimeshakwambia. Sasa kama unasubiri mimi nikuone, haya, endelea kukaa nyumbani ufe hapo hapo. Wewe cha msingi hapo ni kuangalia jinsi gani unakwenda hospitali, na kama utahitaji pesa utaniambia nikutumie. Basi sawa, siku ikawa imepita hivyo, na Jeni hakutaka mabishano sana, alienda zake hospitali na aliporudi alifanya tu kumpa taarifa Bwana Kujua, lakini Bwana Kujua hakujibu chochote yani. Wiki nzima ikawa imepita, hatima yake Bwana Kujua naye akawa ameshika simu siku hiyo bwana na kumpigia Jeni na kumuuliza unaendeleaje. Jeni akamwambia naendelea vizuri, lakini ninachoshangaa tu imepita wiki nzima hata kunitafuta imekuwa ngumu. Bwana Kujua jibu lake likawa lile lile tu, mimi ni mtu mwenye mambo mengi sana na unafahamu eh. Kwa hiyo usikasirishwe na hilo, kikubwa tu wewe angalia kama uzima upo basi siku yoyote tutaonana. Umeona bwana eh? Lakini cha kushangaza ni kwamba Bwana Kujua ni mtu ambaye anafanya kazi mazingira ya karibu tu Na anapoishi Jeni, lakini vile vile muda mwingi huwa anaonekana akiwa karibu na marafiki zake wakiwa wanapata vinywaji, si unafahamu eh? Lakini Jeni naye akawa ameona kwamba hakuna sababu za kuendelea kumng'ang'aniza mtu kwa karibu na yeye akiwa hataki, sawa eh? Basi bwana, siku zikawa zimekatika, hatima yake mwezi ukawa umepita na siku ikawa imefika ile ambayo wengi tunaizungumzia kama tunavyoizungumzia siku ya leo bwana. Asubuhi ya tarehe 14 ya mwezi wa pili, marafiki wa Bwana Kujua pamoja na Bwana Kujua kwa wamekutana na kujadili sasa tunafanyaje siku ya leo. Katika kutoa mawazo bwana akawa amesema, bwana, siku ya leo unajua tufanyeje? Tuweke kapati fulani hivi, kila mtu aje na mpenzi wake nini. Baada hapo, baada ya kunywa na misosi, tunatoka na kutafuta sehemu ya kujipumzisha, kila mtu akapumzike na mpenzi wake. Sasa yule ambaye hana mpenzi siku ya leo atajuta. Watu wote wakasema, mbona ni jambo zuri hilo, na Bwana Kujua naye akajikosha kwa kusema, tena mimi nina piskali kishenzi, yani huyo mtoto Jeni huyo, ngoja sasa nije naye siku ya leo hiyo baadaye, alafu wenyewe mtashangaa, ngoja tuone. Hiyo jioni ambayo ilikuwa inasubiriwa ikawa imefika, na Bwana Kujua naye akawa amempigia simu mpenzi wake ambaye ni Jeni na kumwambia, Jeni, naomba kwenye saa moja moja hivi uje maeneo fulani hivi ninayokaaga na rafiki zangu pale, uje kwa ajili ya siku ya tukio zuri kabisa ya Valentine Day, unafahamu eh? Basi uje ukiwa umependeza, maana nimeshajitamba nina mpenzi mzuri na kila mtu nahitaji akuone bwana. Basi bibi Jeni naye hakutaka kukataa wito bwana. Ilipofika saa 1 ile Jeni akawa amechukua zake bodaboda nini na kusogezwa mpaka eneo la tukio, na alipofika pale akamwambia yule jamaa bodaboda pande naye mpaka juu pale, na wakawa wamekaa kwenye kiti hivi, ushafahamu eh? Baada ya marafiki wa Bwana Kujua kufika na watu wengine na kila mmoja na mpenzi wake bwana, ukafika muda wa kutambulishana sasa kufahamiana. Baada ya kutambulishana pale akawa amebaki yule jamaa wa bodaboda, ikabidi Bwana Kujua aulize, na huyu je ni nani? Jeni akasema huyu nimekuja naye mimi na ndiye mtu ambaye nitakayerudi naye. Bwana Kujua akasema kama ni usafiri ninao mimi, gari ninayo, unajua bibie mtoto Jeni eh. Sasa kuna haja gani ya kumsubirisha mwenye bodaboda, acha tutumlipe aende zake. Lakini Jeni akasema mwacheni tu, hata yeye ni binadamu na anahusika pia kuwepo sehemu kama hii. Na wengine wote wakawa wamesapoti na kusema kwamba kweli bwana mwacheni akae, sawa eh. Basi bwana wote wakawa wameonyesha wapenzi wao, lakini ghafla naye mtoto Jeni akasema na mimi naombeni basi nimtambulishe mpenzi wangu. Bwana Kujua akaanza kusimama kwa kuvimba, kwa kujua kwamba sasa ni muda wake na yeye kuoneshwa kwa watu. Cha kushangaza na kilichowashangaza wengi ni baada ya bibi Jeni kunyanyuka na kumnyanyua yule jamaa bodaboda na kusema, jamani, huyu jamaa hapa mnayemuona ndiye mpenzi wangu mimi. Sasa hii kila mmoja ikabidi ashangae. Unajua Bwana Kujua ameshagharamikia pati ile, amenunua mavinywaji mengi ili mradi tu aje kuwatambishia watu mpenzi wake mzuri. Lakini cha kushangaza Jeni anakuja kuonesha watu kwamba mpenzi wake ni yule bodaboda aliyekuja naye. Ikabidi watu waulize, sasa imekuwaje tena shemeji Jeni unatuonyesha mtu mwingine na si ndugu yetu huyu ambaye ni Bwana Kujua? Jeni ikabidi aseme kwamba kuna umuhimu gani kuwa na mtu ambaye hathamini chochote kile katika maisha yako? Yani kila unapomuelezea kwamba unahitaji ukaribu naye huwa anakutafutia sababu ambazo hazieleweki, lakini watu wengine anakuwa karibu nao. Sasa huyu mtu ambaye nimekuja hapa ndo mtu ambaye alikuwa karibu na mimi katika kipindi chote cha shida. Sasa leo kwenye raha, kwa nini nimuache bwana? Eti kwa kuwa tu ni Valentine Day sasa ndo nije nibabaike na vinywaji vyake au na ofa zake? Kila mtu akasema bwana Jeni uko sahihi sana kwa mtindo huo, Bwana Kujua amekosea sana. Ikabidi Jeni anyanyuke na jamaa wake yule ambaye ni bodaboda na kuondoka zake na kumwacha Bwana Kujua akiwa anajuta zake pale. Mapenzi yakawa yameishia siku ambaye alijua kwamba ndo ataonesha upendo kwa watu bwana.